بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بأسمائك الذي إذا ذكرت به تنزعت منه السماوات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-layla libasa wan-nawma subata wan-nahara nushura. Alhamdulillahi alladhi al-abadi as-sabiq al-qawiy al-khaliq al-wafiy as-sadiq alladhi la yuballigh qanhun madhalati an-natiq ولا يعزب عنه ما تحن الفواحش فهو حي لا يموت ودائم لا يفوت. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametujalia uhai na uzima na akatuwezesha tukaweza kufika katika vipindi vyetu hivi Alhadhiruna Almustami'una Alkiram katika chaneli yetu ya New Nuru Cinema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha tukapata uhai, kwa sababu uhai ndo kila kheri katika mwili wa binadamu. Na ama maadhiyatuna alyaumi, katika harakati zetu za leo tunakwenda kuzungumza amradhi as-sihr au maradhi ya kichawi. Lakini tujue kwamba katika maradhi ya kichawi kuna namna nyingi sana ya maradhi haya, na mtihani huu umegawika katika maeneo mengi tofauti, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoizungumza habari ya sihr katika Qur'ani alieleza kwa upana zaidi. Lakini mtu atawezaje kujua kama amepata matatizo kama haya katika maisha yake au katika mwili wake? Basi kuna dalili ambazo zinamwezesha kuweza kujua kwamba ana mtihani ule ambao ameupata. Kwa hiyo leo tutakwenda kuangalia ilaju as-sihr ta'til az-zawaj, uchawi wa kumfunga mtu kutaka kuoa au mtu kutaka kuolewa. Nikisema ta'tilu zawaj, kwamba yule mtu ambaye labda yupo kashaingia kwenye ndoa au anataka kuingia katika ndoa au yupo katika ile ndoa. Sasa ta'tili zawaj, ile ndoa inakuwa ina mitihani au kunakuwa kuna sihr ambayo imefanyika katika ile ndoa ikamsababisha labda asizae, ikamsababisha labda asiwe na furaha ya ile ndoa. Kwa hiyo huu ni uchawi maalum ambao unaitwa ta'tilu zawaj, sihr ta'tilu zawaj, uchawi ambao unapatikana katika mazingira fulani ya kuweza kutumiwa na mashetani au watu wabaya katika ile ndoa kuweza kuharibu mfumo mzima wa ile ndoa, aidha kama imekuwa au haijakuwa, au ndani ya ile ndoa basi ikakutokea mitihani ya aina mbalimbali. Wa hadha naw'un min as-sihri muntashiru khassatan baina al-futuyati wa ta'bir min al-mashaqq al-ghaliba. Hii ni aina ya uchawi ambao muntashiran khassa, umeenea katika maeneo mbalimbali, baina al-fatayati, katika maeneo tofauti, wa ta'bir min al-mashaqqati al-ghaliba fi hayatihinna, na ni uchawi ambao unawahangaisha au kuwashughulisha wanawake wengi ambao wameingia katika ndoa au wanataka kuingia katika ndoa kwa sababu ya kufanyiwa aina hii ya ta'tilu zawaj, uchawi huu wa ndoa. Lianna ya'tama ma'yunatihinna, kwa sababu hawa watu wameingia katika ndoa au wapo katika ndoa au wanataka kuingia katika ndoa, wamekuwa wanafanyiwa vitu vile vya wanasema zile laana za wachawi, yani wale wachawi wanailani ile ndoa au wanafanya vitu kwamba ile ndoa iweze kuingia katika mitihani mizito ambayo mitihani ile kwa kawaida binadamu hawezi kujua inatokea wapi. Ataona tu mabadiliko katika ile ndoa yanatokea, au labda katika ule sehemu ya uchumba kuna vitu vinatokea katika aina mbalimbali. Wayusibu laha haznan shadida, wayusibu laha haznan shadida. Uchawi huu unamfanya mtu awe na huzuni kubwa sana, kwa sababu ni moja katika jambo ambalo Mtume alisema kwamba liwe lina furaha ni ndoa. Ndoa inakuwa ina furaha, ndoa inakuwa ina watoto, ndoa inakuwa ina vitu vingi sana. Lakini mtu anaweza akapata huznan shadida, akapata huzni kubwa katika ndoa, huzuni ile ikawa hajui furaha yeye tangu aolewe, hajui furaha tangu aoe, kwa sababu ya huzni ndani ya ndoa, kwa sababu ya uchawi huu taatilu zawaji umemwingia katika hali yake ya maisha.
Watashhuru bikhabithatin wa qabatan idha ma ra'aita fata'un akhira fi saniha, na mtu anaweza akaona kila siku mabadiliko katika ile ndoa yake yanatokea. Katika mabadiliko yanayotokea si mabadiliko mazuri, yanatokea mabadiliko mabaya. Kwa mfano, mke anakuwa ana hasira, labda wewe mwenyewe unakuwa una hasira, au wakati wa jimai kunakuwa kuna mitihani ambayo inatokea inasababisha ile ndoa kuweza kuingia katika majanga makubwa makubwa. Au fi umriha, au katika umri wake yule mwanamke au umri wake yule mwanamme. Yani kama mmeoana miaka 3, miaka 4, miaka 5, umri unakwenda, lakini hakuna furaha yote ambayo imepatikana katika ile ndoa. Na tunajua kwamba ndoa inatakiwa iwe na furaha, ndoa watu kwa maelewano, lakini kwa sababu kumeingia kitu kama hichi cha uchawi katika jambo hili, basi inakuwa ile ndoa yule mshirikina ameitoa katika furaha. Kwa hiyo furaha inakuwa haipo kabisa. Nikisema furaha haipo, kwamba haiwezi kurudi furaha kwa sababu ya mtihani kama huu. Wa fi baadhi alahwali takuna asgharan minha, na kuna baadhi ya hali ambayo inaweza kumtokea yule binti au yule mwanamme ikamfanya akawa anajihisi kwamba yeye yupo katika mabano makubwa sana ya huzni. Yani kuna hali inamtokea, huwa anawaza sana, anawaza jinsi gani ataweza kutatua ndoa yake, anawaza jinsi gani ataweza kutatua matatizo yake ambayo amempata, labda yeye na mume kila siku akiona ule ugomvi unazidi na mitihani mbalimbali. Kwa hiyo anawaza ataweza kutatua vipi katika hali ile. Wa ma'a dhalika litaqaddama ilayka al-khatab, lakini kumbe si yeye ambaye kafanya ile ndoa yake iwe vile, lakini takallama bika al-khatab, kwamba ile ndoa imesha wanasema imeshafanyiwa vile, yani ishazungumziwa au ishafanyiwa ile hasadi na yule al-khatab. Hapa kakusudiwa kwamba yule mshirikina au yule mtu ambaye ameshaifanyia ubaya, kwenda kuifanyia sihiri, kwenda kuichinjia ile ndoa ili isidumu, labda kwenda kuifanyia uadui mbalimbali, na kwenda kuifanya ile ndoa ikawa ina mitihani, watu wakaachana wakakimbiana, yani khataba biha, akaenda kuifanyia katika hali mbalimbali. Wal ummahati hinna allati yahadhana ala banatihinna, kina mama wengi sana ambao mabinti zao wanaishi katika mashaka kabisa na wana huzuni, lakini hawawezi kujua, kwa sababu wengi wakishakuwaodhesha au wengi wakishakuwaoa, wakishakuwaodhesha au wakishakuoa, wanawaacha katika zile ndoa zao waishi katika maisha yao, kwa sababu mtu ukishakumwodhesha mwanao au binti yako akishakuolewa, wewe tena labda kwenda kusalimiana labda kwa jambo la dharura ndio unaweza ukaenda. Lakini sasa mtu anatakiwa aulizie ile ndoa iko vipi, yani katika hali ya mitihani, kwa sababu ndoa zinakuwa zina mitihani. Kwa hiyo mtu kina mama wanapata huzuni kwa sababu mabinti zao wengi wanaleta habari zilizokuwa mbaya kabisa katika ndoa zao, wana misukosuko, wanapata mitihani kwa sababu ya hii hasad na sihr, na pengine hawakuweza kujua kwamba yale mambo yametokea wapi. Kwa hiyo hapa mama kama mzazi au kama baba au kama shangazi au kama halo, wanatakiwa ujue kwamba tatizo hili liko vipi. Ikiwa tatizo la kawaida la kuzungumza ambalo la kijamii, hapana shaka, labda wamegombana, labda kiasi fulani, labda kuna nini, hayo yanazungumzika kwa wazazi, haina shida. Lakini ikiwa anaelezea kwa vitu vinamtokea katika ndoa ambapo si vya kawaida, mara anaona mume anabadilika hafla, mara anaona labda kuna mtu anamsimamia, mara anaona labda usiku anaota mandoto mabaya, mara anaona kuna vitu vile vinaweza vikaleta mtihani ambavyo vikasababisha kwamba ile ndoa ikaweza kuingia katika mitihani mbalimbali. Mimma yaj'alahunna yaljan ila sahar, kwa sababu vikizidi vitu vya ziada ambavyo yaj'alahunna ila sahar, basi hebu viangaliwe, havijazidi vitu ambavyo vikasababisha katika ile ndoa vya kichawi vikaingia vikaileta ile ndoa ikawa ina mtihani mbalimbali. Kwa sababu anasema hapa yaljahani ila sahar, kwamba yani pengine labda kuna vitu vilirushwa ndani ya ile ndoa, au kuna kitu labda kiliwekwa ndani katika ile ndoa, au kuna kitu labda kimefanywa katika ile ndoa, kwa hiyo ikasababisha ile ndoa ikaja kuwa yaljaanhunna ila sahir, kwamba mchawi akaingia ile ndoa. Na wachawi wanaweza kuingia katika ndoa ile, haina shaka kwamba ukaolewa au katika hata uchumba, mchawi anaweza akaingia akasababisha madhara mbalimbali. Au dajjal, au wakaingia madajjali wale mashaitani, au yaljani ila shuudatin, au wakatolewa ile furaha. Yani mtu anaweza akafanya uchawi katika ndoa akawatoa wale wanandoa wawili, wakawatoa nini? Furaha. Furaha ikawa haionekani katika maisha yao. Wanaishi katika nchi mbalimbali, watu wako Marekani, watu wako Canada, watu wako Europe, watu wako North America, South America, watu wako Oman, wako Egypt, wako katika nchi mbalimbali duniani, lakini hawaishi kwa furaha. Na ukiangalia katika ile miji ambayo wanaishi ni miji imeendelea kimaendeleo, Ni miji ambayo labda iko vizuri kiuchumi na nini, hali mbalimbali, lakini wakawa hawana furaha kwa sababu anasema Sheikh kwamba yalhani la shu'udhatin, kwamba kuna vitu ambavyo vishachanganywa katika maisha yao, kwa hiyo haviwezi kuwapa furaha. Wa ghairi dhalika, na vitu vingine, hasatan min allai ladaina lahunna, haswa kwamba wale watu wawili wakawa kila siku hawaishi kulalamika. Leo kaamka mume analalamika juu ya mkewe, leo mke kaamka analalamika juu ya mume, yani kila siku wanatafutiana sababu za kugombana. Yani leo kaamka huyu ana sababu yake na huyu kaamka leo ana sababu yake, lakini kumbe hawajui kwamba sababu zile zinasababishwa na uadui na hasadi ambayo ndoa ile imeandamwa. Tunasema kwamba ndoa ambayo imeandamwa katika hali ya kawaida. Lakin yanbaghi ala alfatiyati wa ala ummatihinna an yadhhana wa yahallina bisabri aljamil. Lakini watu wengi ambao wamepatwa na uchawi huu au wamepatwa na hasadi hii katika ndoa ya kufarikishwa na kufanyiwa uadui, basi jambo la kwanza Sheikh anasema kwamba yaljanna bisabri, yazma wawe na subira. Subira ndio jambo la kwanza ambalo wanatakiwa wawe nalo, kwa sababu uadui umekuja, uadui si wa kawaida, uadui wa mtihani. Kwa hiyo wawe wana subira. Fallahu ta'ala yaqul, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, Mwenyezi Mungu atawapa wale wanaosubiri ujira wao bila ya hisabu, ukiangalia katika sura Adh-Dhumar. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu anasema wa'asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Mnaweza mkakichukia kitu lakini ikawa cha kheri kwenu, na mnaweza mkakichukia kitu cha kheri lakini ikawa kwenu nini ni shari. Kwa hiyo ina maana shari kikupateni muwe mnasubira, na kheri kikupateni muwe mnasubira. Lakini watu wengi sana katika jambo hili, katika ndoa ambazo zimeingiliwa na sihri hii ya ta'tilu zawaji, wanakimbilia kwa waganga, wanakimbilia kwa washirikina kuleta mtihani mbalimbali, na ule mtihani unakuwa kwa sababu tayari imani zao na mambo yao na maisha yao walishaweka ahadi kwamba wao watamfuata Ibilisi, hawatofuata watu mbalimbali kwenda kuwafanyia dua, labda kuwaombea kwa Allah, labda wakaweka suluhisho la ile ndoa, na kuna dua mbalimbali za kurudisha ambayo leo nitakuja kuelezea suluhisho la dua hii, ili mradi Mwenyezi Mungu atujalie sisi ambao tutabahatika katika kuifuata dua hii au kuisoma dua hii tukarudisha katika hali yetu ile ndoa ya uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. وغالبا هذا النوع من السحر يكون السبب الانتقام والحسد. Na huu uchawi ambao wa kufarikisha hii ndoa au taatili dhawaji, wa kufunga ndoa na kusababisha madhara ya ugomvi katika ndoa, inakuwa yakuna sababa al-intiqama wal-iqdi wal-hasad, unasababishwa na mitihani tu ya vifungo na hasadi za watu. Yani ile hasadi ya mtu kwamba fulani labda anaishi katika ndoa yake vizuri na familia yake vizuri, akaweka hasadi, labda hataki kuona labda anazaa watoto na mitihani mingine. Waliqdi na vifungo, walhasad na hasadi. Fa ummu hadhihi alfatad yadhhabu ila sa'ir, kwa sababu wale watu mbalimbali wanakwenda kwa wale wachawi, wakifika pale wataamuru an ya'mal amilan yu'attala fihi hadha ash-shabi, wanakwenda kwa sababu ya kwenda kumfunga huyu mtu au huyu mume au kumfunga yule mtu ambaye waliyemkusudia katika kumfanyia ule uadui. Kwa mfano, labda mimi nataka kumfunga bwana fulani asimuoe binti yangu, labda mimi nataka kumfunga mtu fulani, kwa nini kamuoa binti yangu? Kwa hiyo wanakwenda kufunga. Kwa hiyo akisha kufunga pale, wale washaingia katika ndoa, ndoa sasa inafungwa. Lakini ndoa ile tukumbuke kwamba ikifungwa ile ndoa ndani, basi ndo kunatokea ule uchawi sasa unakwenda kudhihirika katika hali ya ile ndoa. Wa adhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atukinge na ndoa hii. Kana tuhibbu an tukhattaba ibnatiha, basi hapo ndo mwanamme au mwanamke anaweza kuropokwa akamtolea ukali yule mke, au mume akatolewa ukali na mwanamke kwa sababu ya ule mtihani. Na baadaye jiulize kwamba baadaye mtu anafikiri, kwa nini mimi nikamtolea ukali mume wangu asubuhi, au kwa nini mimi nikamtolea maneno mabaya? Lakini mtu anakuja kuwaza baadaye, wakati ile siri ikifanyika tu anakuwa vile, baadaye anabadilika. Au wewe mwenyewe unajiona, kwa nini mimi mke wangu asubuhi nikamtolea maneno makali kama yale? Unajirudi, kwa sababu inakuwa ile sihri ina taatili dhawaji, inakwenda alafu inarudi, inapiga katika maeneo alafu inarudi. Kwa hiyo shaban alladhi kana tuhibbu min si'ri ta'tili zawaji tilka alfatatu alladhi aradatha tukhatibu liwaladatiha wa rafadnahu lisababi min alasbabi. Na vile vile uchawi huu kwamba unaweza ukatokea kwamba linaweza likatokea jambo bila ya sababu yoyote watu kugombana, yani sababu ndogo tu, kikombe kimewekwa sehemu ndogo tu, basi kikombe hicho kinaweza kikazua mabalaa mbalimbali na ugomvi mpaka mume akaondoka, kisa kikombe. Na mume jambo dogo tu, labda maji hajawekwa chooni, basi hafla inatafutwa sababu pale pale ule uchawi unaingia, basi anaweza akahama nyumba hata miaka miwili au mwaka mmoja kwa sababu ya jambo dogo. Unajiuliza, Kwa nini yule jambo dogo tu amekasirika namna vile, ametoka katika nyumba yangu wiki nzima sijamuona? Na wewe unajiuliza kwa nini namna ile wiki nzima tunalala hali ya kuwa yeye analala huku na mimi nalala huku, jambo hili dogo tu. Lakini kumbe kuna vitu vinasababisha ile ndoa kuweza kuingia katika mitihani mbalimbali. Waqad yakuna sababa qaida an-nisa'i ba'dhuhunna ba'dha, lakini vile vile mtu asichukulie kwamba huu ni uchawi tu akawa anafanya vitu kwa vile kamsikia Sheikh Salum Damba anasema kwamba labda yanatokea hayo, wakasema basi itakuwa mimi na nini na mimi nimerogwa katika ndoa yetu. Simuona Sheikh anavyosema, usichukulie hivyo. Baadhi ya wakati inakuwa qaida an-nisa'i ba'dhuhunna ba'd, baadhi ya wakati inakuwa vituko vya mwanamke mwenyewe, hiyo inajulikana. Yani wanawake wana vituko, lakini baadhi ya wakati inakuwa mwanamume yeye mwenyewe. Mimi nazungumza tu ile sihiri ambayo ipo, ambayo itakuwa labda wewe mwenyewe unajiona kama unapelekwa pelekwa katika hali isiyokuwa ya kawaida. Min akhiri min auladihi wa ahyanan taquma a'da'i li auladihi, lakini vile vile anaweza mtu akafanyishwa katika ndoa hii akawachukia watoto wake, yani watoto wako wa kuwazaa ikawa unawachukia, hutaki hata kuwaona kwa sababu ya ile hasadi ambayo imefanya watoto wako ukawa unawachukia, hutaki kuwaona. Wa hadha naw'un yaqatta aidan lilmutallaqati, na uchawi huu vile vile unasababisha nau'an lilmutallaqati, unasababisha talaka. Watu wengine wameniuliza, vipi shekhe, mtu unamwacha mkeo lakini kwa hafla bila hata kujielewa inakuwaje? Kisheria umemwacha, lakini vile vile uangalie, kwa sababu uchawi huu unaweza kusababisha talaka, mtu akatoa bila ya kujielewa, kwa sababu anaharibiwa akili, akili inaharibiwa na anafanya vitu bila kujiua, basi hafla atajikuta tayari ametoa talaka, alafu baadaye anajiuliza, wewe nimekuacha, ilikuwaje mimi nikakuacha? Kumbe kashaandika tayari. Subhanallah, tayari moja hiyo. Inakuwa hajielewi katika ile mazingira ambayo anatoa talaka au anatamka maneno ya talaka, hajielewi. Sasa swali, je, kafanyiwa uchawi kama huu, ameshatoa talaka, je, talaka ile inasihi haisihi? Kiislamu ile talaka inasihi. Cha muhimu tu kwamba aangalie haya mambo ambayo yamemtokea, je, ni akili yake au umefanyika mtihani? Na kama umefanyika mtihani, basi hapa lazima amuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika dua hii, ili mradi Mwenyezi Mungu amjalie aweze kufanikiwa na arudishe furaha katika ndoa yake, sababu lilmutallaqati, watu wanapeana talaka sana katika uchawi huu. Kama taqa lishababan wayanbaghi ala haula'i sabr wa'addama as-sabr lilfar'i yati ba'da shidda. Yani mtu lazima awe anasubira katika mtihani kama huu wa kichawi, katika huu uchawi wa ndoa huu, kwa sababu kudumu kwako katika subira, basi baadaye unaweza ukapata lilfarhu, ukapata furaha. Yani mtu ambaye hana subira katika jambo hili, basi baadaye ajitahidi sana, kwa sababu kuna furaha ambayo inaweza ikaja baadaye. Lakini furaha hii lazima uitafute. Utafute watu ambao wanajua mambo haya wakufahamishi, kuna dua zake za kusoma, kuna kinga yake katika ndoa hii. Ndio maana tukasema watu wajitahidi sana wafanye kinga katika ndoa zao, wajitahidi sana wafanye visomo hivi vya kuweza kumuomba Allah ili mradi ndoa iweze kuingia katika hali ya kawaida. Na sio ndoa tu, hata katika uchumba haya vile vile yanaweza kutokea katika hali mbalimbali. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema kwamba inna ma'al usri yusra, baada ya dhiki na kuwa faraja. Kwa hiyo wewe unapata mitihani katika ndoa yako, umetupiwa mitihani mbalimbali, labda uchawi, hasadi, unakuwa hutamani ile ndoa, tendo la ndoa hulitamani, mume akikushika tu basi unahisi kama tafrani, na wewe mwenyewe mwanamume huna nguvu za kiume kwa sababu ushafungwa katika sihri taatili kama hii. Basi unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama uko Ulaya, hata kama uko Asia, hata kama uko nchi yote duniani, ukamuomba Allah na akasababisha ile dua ikaweza kujibiwa katika hali ya mbalimbali. Kaifiyatu yuhadithu hadha sihr, lakini kuna namna aina fulani za uchawi huu, kuna aina yake. Maanake uchawi umegawika katika makundi mawili. Kuna makundi mawili ambayo uchawi huu wa kusababisha farka katika ndoa umegawika katika makundi mangapi? Makundi mawili. Al-awwal, kundi la kwanza, wa an yudkhala al-jinni al-fatatu, ni kuingia katika jini katika ile ndoa. Jini huyu wa indama yahdhuru laha khatib, na anaweza akaingia katika ile ndoa yule jini akaweza kutamka maneno. Kwa mfano, labda wewe umemuoa mke lakini ukujua kama ana matatizo ya kishetani au alikuwa nayo, iwe hanayo iwe hana, lakini hafla ukakaa baada ya miezi miwili, baada ya miezi mitatu, ukamhisi anabadilika katika hali ya kawaida na akawa anapandisha jini. Lakini yule jini ambaye akawa anapandisha, ya khataba al-arusain, akajiita yeye ni jini taji la arusi, yani wale majini mahaba, wale majini mahaba, akajitambulisha kama mimi ni jini mahaba. Tash'uru bisad'in au dhiki bisadr, nimekuja mimi kumpa mashida na nimekuja kumpa mitihani. Yale yule jini akasema kwa mimi huyu
Umemuoa lakini mimi ni mke wangu, au mimi nimemuoa huyu lakini sikuwa radhi mpaka mimi sijaambiwa, yani akaleta vitu vile vya ajabu. Kwa hiyo hii aina ya kwanza ndio inatokea sana katika mtihani wa mashetani, na hivi ni vituko ambavyo mashetani wamemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaziingia zile ndoa zao. Sababu Ibilisi alisema la udhayyannahum, nitawapotosha. Ina maana kupotosha, anahakikisha kwamba katika ndoa wewe mume akishakupanda kichwani akisema huyu mke wangu mimi si jini fulani, mimi jini mahaba, mimi taji la harusi nimemfunga huyu hivi na hivi. Wewe kama huna akili ya tauhidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utamsikiliza yule jini, atakupeleka sasa kwa waganga. Na wewe kwa imani yako utaona sasa uende kwa washirikina, utahangaika. Na watu wengi sana, wengi sana wameingia katika shiriki kupitia wake zao, kupitia na waume zao, kwa sababu wamepokea hili jambo la ndoa baada ya kutokea matatizo ndani ya ndoa ya sihiri. Kwa hiyo wakakubali kujikubalisha kuingia katika mambo ya shirki, wakamwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biduni madhu lillahi, yani hawakumweza kumuomba Allah labda katika visomo, labda katika vitu mbalimbali. Wao moja kwa moja wakasema basi wewe, mume anasema basi sawa, basi mimi nitakutimizia, manake mimi nakosa raha, itabidi wewe ni nani, mimi taji la harusi, mimi labda shetani fulani bin fulani, haya basi itabidi haya tutakwenda kukutengeneza. Ina maana anakwenda kumtengeneza, kumbe hajui kwamba anakwenda kumkabidhisha mwili kabisa, ili mradi aweze kufanya huo fuska katika ile ndoa na kuleta mabalaa mbalimbali. Wakati wa tendo la ndoa anaweza mwanamume akafika pale sehemu yake ya uume ikawa haifanyi kazi kabisa, ikagoma kabisa, au akifika mara moja hawezi kurudia tena kwa sababu ya mtihani ule ambao ule jini anaweza kuwa. Aina ya kwanza yadkhulu jini alfatatu wa yukhataba bihi, yule jini alfatatu anaweza kuzungumza pale, akaja akasema mimi nimekuja maksudi kuipiga hii ndoa, mimi nimekuja maksudi kwamba huyu asizae, mimi nimekuja maksudi kwamba hawa wagombane wafarikiane. Na anaweza kaja katika njia hata ya usingizi, si lazima apandishe, anaweza kaja katika al-ahlam al-mufadha, akaja katika ndoto, akaja anamuingilia, akaja anampeleka baharini. Yani hizo dalili kwamba lazima wewe mume au wewe mke ujaribu kumuuliza mumeo. Na mwanamume anaweza kaona anafanya tendo la ndoa na binti labda wa Kiarabu, kwa lazima uwe wawe wana shuara bainahuma, wanashauriana baina yao na wanaulizana kila mtu katika hali yake ya mwili nini kinachoendelea. Yani usijaribu kaa katika ndoa miaka 5 miaka 6 hujaulizia katika hali ambayo umeona mabadiliko, lazima kuna kitu kinaendelea. Kwa hiyo jambo la kwanza ni shetani, majini wanasababisha kuleta madhara. Lakini jambo athani, jambo la pili, indama la yastati aljinni dukhul alfatahu, ikiwa shetani hataweza kuingia katika ndoa ile, fa innahu yaqumu min alkharij bi'amal as-sahir al-a'yuni, basi anaweza yule jini akapenya katika ile ndoa kwa kutumia sihri al-a'yuni, kwa kutumia mazingira, yani mazingira al-a'yuni, yani mazingira ya kijicho. Yani ikiwa jini hajapenya katika mwili wa mtu labda watu baina wale wenye ndoa wawili, lakini akatumia mbinu ya kuingia kwa kutumia njia za kichawi, na hizi ndo watu wengi wanapigwa katika njia hizi. Akaingia katika njia ya uchawi katika ile ndoa, basi hafla mambo yakabadilika, mwanamke akaona tafrani, akatamani aachike, mwanamume akatamani amwache mume, mume akamkimbia, au akawa wanapendana lakini mapenzi yakapungua, wakawa hawalali vizuri katika kitanda, wakawa tendo la ndoa hakuna, kwa sababu anasema al-a'yun haythu yashuru ainul khatib, kwa sababu mchawi akikosa kumuingiza jini yule katika mwili, basi anaweza akasababisha ainul khatib, kwamba lile sasa akasababisha ule uchawi sasa wa kuleta moja kwa moja katika ile ndoa na ukaingia kwa uwezo ambao wa kishirikina, si uwezo wa Allah. Allah hawezi kumfanyia mtu balaa. Mungu anasema wama hum bidharina illa biidhnillah. Mungu akasema niombeni nitakupeni. Uduuni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Na hakuna mtu ambaye anapenda katika ndoa yake apate madhara, lakini isipokuwa mtihani kama huu ukiingia, basi mtihani unakuwa mkubwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa fi ba'd al-ayan yashkuru al-khatib inda dukhuli manzili bi dhiqin shadida fi sadri. Na uchawi huu vile vile unasababisha mtu hata akiwa anataka kurudi katika nyumba yake, basi anasikia tabu kweli kurudi. Yani mfano katoka labda asubuhi kwenda kazi, anatamani akae maskani karibu masaa 5 6, yani asirudi nyumbani, sababu akirudi nyumbani anahisi dhiki katika moyo, anahisi kama labda hatamani kurudi katika nyumbani. Lakini akiwa mbali anatamani kurudi, lakini akitaka kurudi sasa na kwa mtihani. Na mwanamke vile vile kwamba anaweza kaa katika ndoa yuko ndani akamtamani mkewe mumewe, lakini hayupo, lakini mume akawa basi ninarudi sasa hivi, basi hapo akawa akajiona tena yeye mwili unauma, akajiona tafrani kwa sababu mume anarudi. Basi ajue kwamba hapa ndio uchawi huu ambao unauelezea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima ufanye dua. Hichi kuna kisomo chake maalum ambayo nitakionesha leo kwa uwezo wa Allah, ili mradi watu waweze wanandoa na watu ambao wapo katika ndoa, wapo katika miji mbalimbali. Kisomo hicho unaweza ukafanyiwa hata Kama uko katika mji wowote ule, ukatuma jina lako wewe na jina la mume wako au jina la mchumba wako ambao tayari mpo katika ndoa au mnataka kuingia katika ndoa, basi ikafanya dua hii, na ili mradi Mwenyezi Mungu akaleta ile ndoa kuwa faraja kabisa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'aradhu sihri ta'til, lakini je, ni dalili gani ambazo zinapatikana katika huu uchawi? Sasa kuna dalili zake. Huu uchawi sihri ta'til kuna dalili zake ambazo ningependa kuzielezea kidogo. Anasema dhiki sadri, kama tulivyosema, hiyo dhiki ya kusikia kutokutamani kumuona mumeo au mkeo, kutoka dhiki sadri fi lahab nahri asfala aljahira wa hasata athna'i al-layli, na hasa wakati wa usiku, kwa sababu chakula cha usiku kinakuwa hakipatikani. Nifiche maneno kidogo, chakula cha usiku kinakuwa mtihani kwa sababu dhiki sadri, yani mioyo yote ishapigwa uchawi. Kwa hiyo mwanamume na mwanamke hawezi kutamaniana kwa sababu dhiki sadri, hasa wakati wa usiku. Lakini as-sada'u shadid, kuhisi mwili unatetemeka sana, yani mwanamke anahisi akipanda kitandani mumeo basi anatetemeka sana mwili, yani inakuwa tafrani, na mwanamume vile vile anakuwa tafrani. Fi ra'si au fi makani al-akhir, kichwa anakiona kizito, yani kichwa kinapiga sana, yani kija mume kichwa kinapiga, anajisika hivi, anajiona tafrani, dhiku sadri, yani anajiona. Kwa hiyo dhiki sadri kama tumesema kwamba hali ya kusikia hivyo na kuhisi kichwa kinauma upande mmoja, unajihisi tafrani, kichwa kinauma. La yadhala ibtinawalu al-adwiyati at-tabi'atu mantiqabiha wa ghairi nadhrati alwajhi, yani anaweza akatumia dawa hizi ambazo tunazifahamu za kutuliza maumivu, labda mfano dawa za kutuliza maumivu, labda kichwa kinauma wakati wa pale mume kashakuja, lakini haziwezi kufanya kazi katika hali ya kawaida. Yani mtu anashangaa kwamba anatumia dawa lakini haziwezi kufanya kazi sababu ya ule uchawi umekuwa umeingia katika mwili. Al-af'ali wal-adhab as-sari', anaweza akafanya vitendo vya adhabu tena kwa haraka, yani akakutolea ukali au wewe ukamtolea ukali au mkagombana, jambo dogo pale kama nilivyosema, mkagombana bighairi sababi, bila ya sababu yoyote ile. Qari'atu ar-rajuli au al-imra'ata 'inda muqbala kulla minhuma al-akhir, kuchukiana wakati wa kukaribiana. Yani kwa mfano labda mmefika katika kitanda, labda mnataka kukaribiana, basi hafla tu basi mtu anamchukia mwenzie, bora basi, yani inakuja sasa bora basi, anaona mimi bora basi, yani inakuwa kuchukiana hafla. Idha hadatha al-khutbati wa ma'lumi anna sanata al-mudahara abhatha likulli min ar-rajuli wal-mar'ati an-nadhra ila al-akhir hududata, yani mtu kumwangalia yule mkeo au mumeo, kumtizama katika jicho la kawaida, basi anamwangalia kwa jicho lile, wanajua wenyewe majicho yao ya tunaita sisi majicho yale ambayo unamtizama mtu lakini hali ya kuwa kama umechukia, kama unashonya fulani hivi, yani kama ugomvi usiokuwa wa kutarajia. Kumbe hamjui kuna sihiri hii ambayo imekuja katika maisha yenu. Watu wengi watizame sihiri hii, ili mradi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tunajiuliza hii sihiri inatibika kwa kutolewa kwa namna gani, au inatoka kwa nini? Sasa mimi hao umeeleza na mimi nayo katika ndoa yangu, je, nafanyaje?
Kwa hiyo karihiyatu rajuli, kama kumesema kumchukia mtu labda na kuna jicho fulani la hasad ambalo wanafanyana. Lakini vile vile huyu lazima umuulize, anaweza akawa anaota usiku ru'yatu thaabin au hayatan fil manam, anaweza kuona katika ndoto anaota nyoka. Yani mtu anaweza kuona anaota nyoka sana, yani mkeo kama anaota nyoka sana au mumeo anaota nyoka sana, basi ujue ni uchawi huu. Au ahlami mufadhaa, au kama ndoto zile za ajabu ajabu, kuruka, kupaa, kuota kwenye makaburi, kuota labda unafukiwa, kuota labda unaruka, kuota labda unachinjwa, kuota labda kuna mtu yuko baharini. Ahlami wa wajudu alqalqu an-nafsi taqra al-khutbata ma'a al-azmi, na anaweza kuwa anaota usiku labda anazungumza na watu wale ambao waliokufa waliofariki katika na mbalimbali. Kasratul arqu, kucheka ovyo, wujudul ummi wajaa fi asfala ad-dhahri au fi azma as-sadri, kuhisi kwamba kuna kitu kinatoka kinakuja kuanzia sehemu ya mguu kinapanda mpaka kwenye kichwa. Hizo ni moja katika dalili ambazo uchawi huu wa ndoa wa taatili zawaji unaweza kufanywa na wale mshirikina kujua dalili hizi. Kwa hiyo tiba yake nini? Tiba yake, jambo la kwanza, al-awwalu qira'atu ayatu ruqya. Jambo la kwanza lazima uchawi huu ufanyiwe aya zile za ruqya zinafahamika. Aya za ruqya, ruqya inafahamika, allati dhakarna qabla dhalika, tumeshawahi kuzitaja huko nyuma. Zile unaanza pale alhamdulillah alif lam mim wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma ila akhir al-aya, inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati ila akhir al-aya wa awhayna ila Musa. Zinafahamika zile aya za ruqya. Ina maana kwanza lazima zifanyiwe ruqya ndoa hii, na majina yao unaweza ukatuma majina yake labda fulani anafanyiwa ruqya. Lakini jambo la pili, Fa idha sarahta almaridhu wantaqa aljinniya fa innahu yata'ammala ma'ahu, ikiwa yule jini amekuja kuingia katika ile ndoa, ina maana pengine katumwa labda, basi ile ruqya hata kama inasoma sehemu yoyote ile, basi inakwenda kumkamata yule jini kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inakuwa kama ni azma fulani, inakwenda kupangua kile kilichofanyika katika ile ndoa, na ile ndoa ikarudi katika mstari wake wa kawaida. Lakini jambo lingine, kuna vile ayatu ruqya, ayatu sihr, kuna aya za ruqya na aya za kutoa uchawi zile. Kama kuna aya fulani kama nilivyosema, watabau zile qala Musa ma jitum bisihr inna Allah sayubtilu wa ma yuallimani min hadi, zile aya za kutoa zile sihr. Lakini kuna suratul Waqi'a. Suratul Waqi'a hii katika ile ndoa inatakiwa isomwe asubuhi, yani kila mkiamka asubuhi basi mnaweza mkafanya suratul Waqi'a. Idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidhatur rafi'a idha rujjatil ardu rajja. Kwa wale ambao wanaweza kusoma, uweze kusoma basi namba zetu zinapita, utatuambia Sheikh, nimeona basi nahitaji na mimi nifanyie hicho kisomo biidhnillah tabaraka taala, na mitihani kama hiyo ambayo ameelezea. Suratul Waqi'a asubuhi inasoma. Lakini Suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Hii Suratul Mulk itasoma baada salati dhuhur, yani ikifika sala ya dhuhuri basi itasomwa Suratul Mulk. Hiyo ndo kinga nakupa ya ndoa yako. Niangalie vizuri, fatisha maneno hayo, mwambie Allah subhanahu wa ta'ala, na kama uwezi basi utatafuta, kwa sababu kuna ziada nyingine utakuwa huelewi katika hali hiyo. Hiyo Suratul Mulk. Lakini Suratul Jinni itasoma baada salati al-asri. Suratul Jinni utakuwa unaisoma baada salati al-asri, maana kila baada ya swala kuna sura ambayo utakuwa unaisoma. Lakini Suratu Yasin baada salati al-maghribi, Suratu Yasin baada salati al-maghribi itaisoma, na Suratu Safati baada al-ishai, baada ya kuswaliisha pale kabla ya kulala, nyinyi wanandoa mnataka msome Suratu Wasafati, Swafa fazajirati dhajra fataliyati dhikra inna ilahukum lawahid rabbus samawati wal ardi wama bainahuma wa rabbul mashariqi inna zayyana as-samaa ad-dunya bidinati al-kawakib wa hifdhan min kulli shaytani marid. Hiyo ni Suratu Safati baada ya salati al-isha. Utakuta kila baada ya swala kuna sura zimewekwa katika kuharibu uchawi huu wa kufarikisha ndoa na mitihani katika ndoa wa kuweza kuondoa. Lakini vile vile taqra qabla an-nawmi wa hiya ala wudhu'i, kabla ya kulala nyote mtatia udhu, mtasoma Suratul Fatiha tatu, sura Ayatul Kursi tatu, sawa, hawatimi Suratul Baqara, mwisho wa Suratul Baqara, sura ya mwisho katika Suratul Baqara inafahamika katika aya za mwisho zile za Suratul Baqara. Lakini hawatimi Suratul Ashri, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi, mwisho zile lau anzalna hadha alquran ala jabal ra'aytahu khashi'an mutasaddian, za mwisho katika Suratul Hashr. Lakini vile vile al-ikhlas wal muawwidhatayn, mtasoma ikhlasi zile na al-muawwidhatayn, maana hichi ni kisomo kirefu ambacho kila siku katika ndoa ile kinatakiwa kifanyike ndani ya siku 7. Na hata mtu tukimfanyia sisi dua hii huwa tunamwambia bana, vumilia, ndani ya siku 7 tunafanya kisomo hichi, kwa uwezo wa Allah ataleta kheri katika ndoa yako. Cha muhimu tu majina yako na taratibu ambazo fasayfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim, fasayfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim, fasayfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim. Hii wataisoma walau mara 51 kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala alete shufaa katika ile ndoa. Lakini jambo la mwisho, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hiyo utaisoma mara 125. Vitu ni vingi sana, naendelea lakini inshallah kutokana na muda. Lakini kuna dua ambayo ya tatu, rabbi inni massani yadhurri wa anta arhamur rahimin. Inni massani yadhurri wa anta arhamur rahimin. Hii ni aya ambayo Nabii Ayubu alisoma, utasoma mara 7. Lakini vile vile kathratul istighfar. Lakini kuna istighfar ambayo unatakiwa uisome au familia hii isome. Faqultu astaghfir rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Kama alivyosema Nabii Nuhu pale, aliwaambia wastaghfiru kwa Allah atawaletea watoto. Sasa katika ndoa hii sidhani kama atapatikana mtoto kwa hali kama hii, maana shetani atazuia hata ujauzito nyinyi hata
Hilo tendo la ndoa na amelifunga. Kwa mtaleta istighfar kwa wingi, lakini vile vile kuna dua yake maalum ambayo inaitwa taatilu zawaji sihri, dua ya kubatilisha uchawi. Dua hii inshallah utanitafuta bidhaa tabaraka taala tuweze kufanya. Sheikh Salum Damba Vikindu, kituo chetu kinapatikana Vikindu. Utapanda gari, utashuka Vikindu mwisho, alafu ukishuka Vikindu mwisho utarudi kwa Sheikh Salum Damba. Kwa wale ambao wapo katika nchi mbalimbali duniani watanipigia kwa simu ya namba yangu ya WhatsApp, au watakuja katika imo, watakuja katika FB, katika namba tofauti, wanaambia Sheikh, nimeona nahitaji tufanyie dua kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.